Askofu wetu tumpigie makofi akija. Asante askofu wetu, tunakuheshimu na tunamshukuru Mungu kwa sababu yako. Thank you very much. Karibu.
Hallelujah. Mic testing. Hallelujah. Are we good? Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah church. Basi mnaweza keti ndio tuweze kuendelea. First of all, I just want to greet all of you in Jesus' name. Na mjasema amen. Alafu mpokee salamu za my wife. Do you receive her greetings? Tulikuwa na yeye asubuhi akienda church na nikamwambia ninakuja hapa, akanipatia salamu. Kwa hivyo msipokee kwa jina la Yesu. Kwa wakati huu sisi kama wilaya PEFA wilaya ya Thika Central, huwa tunapea wachungaji wetu likizo ya 1 month after completion of 1 year. Sijui kama kuna siku mlipea mchungaji wenu, lakini anahitaji after completing 1 year anaenda leave, anapumzika 1 month. Oh no, is it 1 month? 1 month alafu anarudi. Na nimesema hayo kwa sababu mimi niko likizo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mtu wa Mungu ama mtu yeyote akifanya kazi sana kama vile mchungaji amejitolea, kuna wakati anahitaji muda wa kupumzika na muda wa kutembeza mama. Sijui kama unaenda kule Coast ama Zanzibar, wanaenda wanapumzika kidogo, alafu wanarudi wakiwa na new energy. Bwana asifiwe sana. Kwani hamsemi amen? Na kuna tangazo moja ambayo bili ambayo imesahaulika, ambayo nitaongeza, ambayo inatokelezea katika wilaya. Moja ni after mchungaji kufanya kazi mingi ya kuongoza, kwa sababu kuongoza sio rahisi, kupata washirika wengi namna hii na kuleta kanisa mpaka mahali liko, na kuenda hata kupeleka washirika kwa msitu kuomba, na hata hali hiyo nimesikia kuhamisha kanisa, it is not easy. Kwa hivyo wakati inafika tunakuwa na siku ya kushukuru mchungaji, kwa sababu mchungaji ndiye ofisa wa kanisa. Kwa hivyo every first Sunday of November katika our national PEFA national office wameweka siku moja ikiwa ya kumshukuru mchungaji. Na kwa hivyo first, sijui itakuwa siku gani, is it second of date 2 of November? Hiyo isiwekwe kwenda kwa msitu, na kwenda kwa msitu ni mzuri. Isiwekwe mambo ya kuhamisha kanisa. Hiyo itakuwa siku ya mchungaji na jamii yake. Mumbariki, mumwambie hongera, umetuongoza vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni tangazo moja ambayo ningetaka mzee ambaye anatangaza asisahau hiyo tangazo, na ningetaka siku hiyo on that nisikie kile mlifanya kwa sababu ya mchungaji. Sawa sawa. Hallelujah. Unajua treasurer amesimama hapa akaongea mambo ya pesa. Lazima treasurer aongee mambo ya pesa, si ndio? Na wengine wanaweza uliza, kwani hao walikuja tu waseme mambo ya pesa? Hapana, hata neno iko. Lakini ni vizuri kufanya matangazo. Bwana asifiwe sana. Tangazo lingine ambalo limesahaulika kidogo ni nimesikia mko na crusade na ni vizuri, na on Saturday kabla wazee wa kanisa hawajaenda crusade, kutakuwa na seminar. Seminar itakuwa kanisa letu la Kisii na itahusisha elders, wachungaji na wake zao, na itaanza saa 3:30. Kwa hivyo pia hiyo tangazo ni vizuri kubuka. It's possible tuko na guest speaker who will be speaking, kwa hivyo ni vizuri sana kuhusika. Last time ambayo nilikuja nikahubiri kwa haya madhabahu, isipokuwa ile mikutano ingine kama ya wazee PMF, nilihubiri last year Nikiwa likizo. Kwa hivyo nyinyi mmebarikiwa sana. Amen. Kwa sababu it's like nikienda likizo siendi any church katika wilaya sana sana, na siendi kwetu, naweza kujikuta nimeenda elsewhere. Lakini sasa last year, kama mnaweza kumbuka mchungaji, I came here last year wakati wa likizo, na tukaenda pale kwa kahoteli iko pale tukakula lunch. Amen. Na sasa niko likizo, nimekuja tena na nikasema nitatembelea hii kanisa kwa sababu kuna kitu kizuri kana kwa hili kanisa. Bwana asifiwe sana. Sifa mbili ama tatu. Unajua kila kanisa iko na sifa na iko na challenge. Iko na sifa na kuna mahali ya ku pull up the socks. Sifa moja ya hii kanisa ni hali ya kuhudhuria mikutano ya wilaya. At the district level you are doing very well. Kama vile mchungaji amesema, especially wamama, na sio wamama tu, hata hao wengine wamejaribu. Let's appreciate ourselves for that. Amen. Another thing ya hii kanisa ambayo iko na sifa ni you have a touch of excellence, kwa sababu naye mchungaji wenu si mnaona vile anakuwa smart, na tena vile ako smart pamoja na wife pale, ndio pia hata kanisa linakuwaga smart, limepambwa kabisa. Kwa hivyo hiyo ni sifa ingine. Amen. Na sifa ya tatu, hii kanisa lina grow kwa haraka sana, kwa sababu wakati tulilaunch hii kanisa several years back, sijui ni miaka ngapi, ilikuwa na washirika wachache sana, na saa hii naona kanisa limejaa, na nimekuja nikaona Bible study. Makanisa mengi watu hawaendagi Bible study na maombi. Kwa hivyo hapo pia kuna sifa, nimeona mkiwa wengi sana kwa Bible study. Can you appreciate yourself? Aya, challenge imesemwa tayari. Imesemwa na Treasurer Eddie anakuaga na vitabu. Kwa hivyo sasa hiyo sitaongea. Lakini si kusema ati mnafanya vibaya. Si kusema hivyo. It's according to his records. Sawa sawa. Kwa hivyo hapo tutaangalia tuone vile mambo itakuwa. Hiyo ilikuwa matangazo, sijaingia kwa neno, na ninataka kuongea leo kuhusu unity of purpose. Can you tell your neighbor unity of purpose? From Genesis chapter 11, Genesis 11, and from verse 1. Are you there? Ama tumewekewa? Okay, we are going to read from Genesis chapter 11, from verse 1. Acha tusome kwa Kizungu. Now the whole world had one language and a common speech. As men moved eastward, they found a plain in Shinar and settled there. They said to each other, "Come, let us make bricks and bake them thoroughly." They used brick instead of stone and tar for mortar. Then they said, "Come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for ourselves and not be scattered over the face of the whole earth." But the Lord came down to see the city and the tower that the men were building. The Lord said, "If as one people speaking the same language they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them. Come, let us go down and confuse their language so they will not understand each other." So the Lord scattered them from there all over all the earth, and they stopped building the city. That is why it was called Babel, Because there was there the Lord confused the language of the whole world. From there, the Lord scattered them over the face of the whole earth. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ninataka kuongea mambo ya umoja na what is harmony? Umoja, ile hali ya kuwa na umoja, and I'm looking for Kiswahili word for harmony, lakini sasa mnaelewa. Bwana asifiwe sana. Genesis chapter 11 is a classic example ya umoja, unity and harmony. Tunaambiwa pale ya kwamba the children of Israel, kwa sababu tunajua from Adam na uzao wa Adam wakiendelea ndio walikuwa watu wa kwanza, na tunaambiwa ilifika mahali after kuzaana, hawa watu walifika mahali wakaona sasa wameanza kuongezeka, and they did not want to scatter all over in the world. Walikuwa wanataka wakae mahali pamoja ndio wakae vizuri, wasikie vizuri wakikaa pamoja. But remember, God had blessed Adam and Eve pale mwanzo, I think in Genesis chapter 2, akawaambia mzaane, muongezeke na mjae katika ulimwengu wote. So what was the will of God? The will of God was watu waongezeke, wakuwe wengi, alafu wasikae mahali pamoja, wajae ulimwengu. Lakini hawa wakati waliona sasa wameongezeka, wakaitana pamoja na wakasema, now come, let us build a city ambayo itakuwa na a tower. That tower will go to the heavens. Yani ilikuwa iwe a very tall tower. Na ati wakasema kwa sababu ya mambo mawili. Kitu cha kwanza, ili wasitawanyike, na kitu ya pili, ili wajitengenezee jina. Those two things. But kwa hayo mambo yote mawili haikuwa katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa kwanza wajae ulimwengu. Ya pili, everything we as human beings do, we must do it to bring glory and honor to God. So they wanted to glorify themselves through the city and the building of that tower. Na hiyo haikuenda vizuri na mapenzi ya Mungu. Na lakini kuna funzo ambayo tunaweza pata ambayo inahusiana na umoja katika hii kifungu, na inatufunza mambo mawili. Kitu cha kwanza, what happens when people unite together, when people speak in one voice. Alafu inatuonyesha tena what happens when the unity is gone, when wakati ambao watu hawana umoja, what happens. Kwa hivyo itatufundisha hiyo mambo yote mawili. Nataka kwanza tujiulize umuhimu wa umoja, the importance of unity. Why is unity important? Kwa nini? First of all, tunajua ya kwamba Mungu wetu yeye mwenyewe anataka umoja. Yeye anataka umoja, Mungu wetu. And he rewards unity. Hata kama hawa walikuwa na shida na Mungu aliwatawanya, si kwamba Mungu hafurahii umoja. Kulikuwa na sababu ya kuwatawanya. But God advocates for unity. Hallelujah. And UNITY OF PURPOSE. Hiyo ndio Mungu anapenda sana. That is why he says in Psalms 133 ya kwamba ni jambo la baraka sana wakati jamii imekaa pamoja ikiwa na umoja na masikizano. Na God rewards, Mungu anampeana thawabu kwa sababu ya umoja. The Bible says in Psalms 133 that where there is unity, Unity in a family, God commands a blessing. Hallelujah. Kwa hivyo jamii ambayo itakuwa na umoja, either ni jamii ya baba na mama na watoto, ama jamii ya kanisa, ama kundi fulani ambayo iko pamoja for a particular purpose, God will command a blessing. Lakini mahali ambao kuna mgawanyiko, hakuna baraka ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mistari kadhaa inatuonyesha ya kwamba God desires and advocates for unity and harmony. Moja ni hiyo tumeona Psalms 133. Another one is Matthew 18 verse 19. Mahali Mungu anasema wakati wawili watakubaliana kwa imani ndani ya Mungu, wakubaliane pamoja kuhusu jambo ambalo wanaombea, Mungu anasema atawatimizia. I don't know why the Bible talks of two or maybe two onwards, kana kwamba ukiwa mmoja Mungu hatajibu. But I think this is persistence ya unity, ya kwamba when two people pray and even more than two and agree, mambo yale ambao wamekubaliana Mungu atawafanyia. That is why husbands and wives must pray together. That is why, because they are two. Although katika mambo ya ndoa, they are one flesh, but they are two agreeing together. Kwa hivyo kuna mambo a man and a woman or a husband and wife wanaweza kupata jibu sana ya maombi yao, kwa sababu where two agree, then Mungu anawafanyia zaidi, anasikia maombi yao. In Matthew 18:20 also, Mungu anasema ya kwamba mahali kuna wawili ama watatu ambao wamekusanyika. It's also speaking about unity, ambao wamekusanyika kwa sababu ya Mungu. Mungu anasema nitakuwa pamoja na wao. I'll be in their midst. Kwa hivyo our unity, our harmony brings the presence of God. When we are gathered because of God together, na unajua kanisa haina watu wawili ama watatu, tuko wengi. So when we agree together, when we live in unity as a church, the presence of God is together with us. Hallelujah. And of course, wakati uwepo wa Mungu uko mahali, that place is no longer the same again, because the presence of God changes everything. When God appears in a certain place, all things change. Hallelujah. For the better. Kwa hivyo unity ni kitu ya muhimu sana. So that is only number one. Nimesema why is unity important? God rewards unity when it is in his will. Number two. Sasa tuko kwa number two. Why is it important? Because working in unity increases productivity. Wakati ambao watu wanafanya kwa pamoja wakiwa na masikizano, mazao inaenda juu. They increase productivity. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tumeona hawa watu ambao walikuwa wanajenga hiyo town na mnara. Walijenga na ikaonekana wako serious, kwa sababu hiyo town na mnara ulienda juu mpaka Mungu mwenyewe akakuja kuangalia wanadamu wanafanya nini. Yaani walijenga mpaka karibu ikamshtua Mungu, hata kama Mungu hashtuki. Na Mungu akasema ikiwa wanadamu wakikubaliana kitu wanaweza fanya mambo kama haya, then hakuna kitu atakubaliana ambayo haitaweza kufanyika. But because they were against, hawakufanya in the will of God, that is the only reason why God scattered them. Na akafanya hiyo kazi ifike hapo. So working in unity increases productivity. Na inataka tusome kwa kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes. Let's go to Ecclesiastes chapter 4. Ecclesiastes chapter 4. If you be there, na kama imewekwa tayari tunaweza soma kwa ubao. Nikikosa kupata haraka naweza kuniwekea pale. Ecclesiastes Chapter 4. Is it already there? Yeah, let's read from the screen. From verse 9. From verse 9. Tuko pale from 9. Okay, two are better than one because they have a good return for their labor. That's productivity. Yaani wawili wako bora kuliko moja kwa sababu wakifanya kazi kwa umoja wana mazao yao inaenda juu. Amen. Let's continue verse 10. If either of them falls down, one can help the other up. But pity anyone who falls and has no one to help them. Let's go to 11. Also, if two lie down together, they will keep warm. But how can one keep warm alone? Let's go to the other one. Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three strands is not quickly broken. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapo tunapata faida mingi ya umoja, unity. One of them is unity increases productivity. Number two, kile tunajifundisha na huo mstari, unity produces support for each other. Hallelujah. Kwa sababu inasema mmoja akianguka atainuliwa na yule ambaye amesimama. Kwa hivyo unity produces support for each other when you are two. And that is sana sana hata kama tunaoa na kuolewa kwa sababu ya mambo mengi. But that is one of the reasons why also people marry. So that when you are two, mzee anaweza kuwa chini. Bwana asifiwe sana. Si inawezekana? Anaweza patana na maneno, awe moyo wake umeshuka, na akiwa na mke wake anaweza kumwambia pole mzee wangu, pole sio mzee, sababu mzee ni baba. Mnamwaitaga namna gani? Haya, sasa kuna watoto hapa. Basi siku ya semina mtasema, si ndio? Haya, basi anaweza kumwambia my dear, I'm here for you. Hallelujah. Na atasikia kama ametiwa moyo. Naye wakati mwingine anaweza kuwa madam, the wife ako chini, anaweza inuliwa na mume wake. Na not only that, everywhere there are two people working in unity, they are able to encourage one another. Katika kanisa tuko wengi, when we face issues, we can also be able to encourage one another. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo unity produces support for each other. Unity brings warmth of fellowship. Umoja unaleta joto ya ushirika. When you are not alone, you are together with somebody else. You are together with other people in the fellowship. Unajua kuna watu wana mazoea ya kujitoa kwa ushirika. Mtu ako na ushirika mzuri mahali kama hapa, alafu nakuta mtu anasema ameokoka lakini si mshirika, hashiriki, ako kule peke yake, ako kama bogoya dueki. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu ako na shida. There are some young people who are saying today in the social media, we did not leave God, we left church. That is against the will of God. Kwa sababu huyo Mungu ambaye sio wa ushirika, sio Mungu wa Ukristo. Huyo ni Mungu mwingine. Because God, our God of the Bible, advocates for fellowship. Hallelujah. Amen. Kama uliacha kanisa na unasema uko na Mungu, check your theology once again. Hallelujah. I don't know which Bible you are reading. And unity brings warmth of fellowship. Kama wewe ni mshirika, unapata joto kwa ushirika. Sitaki kuizungumza kwa hiyo njia ingine ya mke na mume, but it is also true. Amen. Hallelujah. Another faida ingine, why is unity important? Unity gives bargaining power. It increases the voice. Hallelujah. Bargaining power. Kuna wakati unaweza ongea ukiwa peke yako, hutasikika. Lakini mkiongea mkiwa wengi kwa umoja, sauti yenu itasikika. Watu wakijitetea wakiwa wengi huwa wanasikizwa. Lakini ukiongea your lone voice, May not make any big difference. You see, if the Church of Christ can unite today, na tuwe na umoja, tuwe na unity ile ya kanisa, the church can become a big voice in the country and also in the world today, if we can speak in one voice. Hallelujah. Imagine kama sisi kama kanisa la Kenya tunaweza ungana pamoja na tuseme sisi kanisa katika Kenya tumesema kwa hili jambo la hatutaki. That's a very strong voice. Hallelujah. So unity gives us bargaining power. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ambao nilikuwa sihudhurii our pastors fellowship in Thika. No, this is makanisa yote, we have a pastors fellowship. Kuna Kiganjo chapter, kuna Makongeni chapter, kuna town chapter na kuna sasa Kiambu Pastors Fellowship. Na mimi nilikuwa member but I was not committed as such. Kwa hivyo sikuwa naenda. But one day nikakaa nikiwa peke yangu. Nikasema, why am I not committed to this pastors fellowship? Hii fellowship ni ya wachungaji. They are the watchmen of this city. Na kwanza sasa hata kama sasa yetu ni ya Makongeni, they are the watchmen of this city. Alafu wanakutana mahali, wanaongea, wana decide still on my behalf, spiritual things and physical things. When they decide, I'm also bound by their decision. Na nikajiita mkutano nikiwa peke yangu. Nikasema, from today, I want to become part and parcel of Thika Pastors Fellowship. Na hata kama tuko Makongeni chapter, hata ile ya Kiambu. And this is what I told myself. Hata ukipatikana chance ya kuwa one of the leaders, I want to be there. Because I want also to add to the voice of the church in Thika. I have been ministering in this town for a long time, over 20 years. So I will not allow other people to just sit and decide spiritual things and physical things, mimi nikiwa siko ndani. So today, I am a staunch member of Thika Pastors Fellowship. Last Sunday, mimi ndio nilikuwa na preach pale kwa church iko pale karibu na Metal Box hapo. So what am I saying? Ninasema ya kwamba unity brings bargaining power. It becomes a voice. Na kwa hivyo tunapoungana pamoja sisi pia kama kanisa, hata katika haya maeneo, hii kanisa inaweza kuwa a great voice if you unite together. Bwana asifiwe sana. For example, watu wanaweza kuja waanze kudump somewhere, waanze kuweka kudump. If you speak in unity, serikali itasikia na iondoe huyo mtu. Hallelujah. Anything, just anything, because a church that is united can become a big voice. You can have bargaining power. So nikishamaliza na hizo points za importance, na unaweza ongeza zingine, I want to say that the church is a family. Can you tell your neighbor, church is a family? Yeah, kanisa ni jamii, na kanisa ni jamii ya Mungu. Kanisa ni jamii ya Mungu. We have one common father. One common father. Na nikisema kanisa, I don't mean only PEFA Mountain Movers. I mean even all those people who believe in Christ and they are part of the church. Sisi ni wana wa Mungu. God is our father. Hallelujah. A Mountain Movers Church, you are a family of God. Hallelujah. All our churches, PEFA, the Central District, we are a family, family of God. Hallelujah. Na God wants us, sisi kama watoto wake, anataka tuwe na umoja. Nyinyi muwe na umoja. Katika wilaya PEFA tuwe na umoja. Wewe ukiwa baba ya watu, just assume, hata kama wewe ni kijana, just assume you are a father in a home. You are a husband to a wife and children.
Just try to imagine. Maybe you never become a man because you're born a woman. But just imagine. When you see your family together, how do you feel? How would you feel to see your family, speaking in one voice? Your family together. Hallelujah. Si utasikia vizuri? That is how our Father, God our Father feels when we are united and in harmony, when we are speaking in one voice. Our Father, our God is happy. Hallelujah. Just as a father is happy when he and the wife are speaking in one voice. When him and the wife and the children are speaking in one voice, that father is very happy. So what do I mean? Ninataka kusema PEFA Mountain Movers. Be a family that is united. Be a family that speaks in one voice. Hallelujah. When the leadership says we go left, you all go left. When they say we go right, you all go right. Because that is where God commands a blessing. Hallelujah. Let me tell you something. Unity is not automatic. Unity is built. We need an effort to keep united. Tunahitaji kuwa na kuweka effort. Lazima tuwe na juhudi. In Ephesians chapter 4 in verse 3, some of this we may not read, but you can just put it there. In Ephesians 4 and verse 3, Paul told the Ephesians that they should put an effort to stay united. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Kwa hivyo, umoja ni kitu ya kulimia. Umoja ni kitu ya kuwa na juhudi. Yaani unaweza kujisikia kana kwamba you don't want to become, you don't want to be part and parcel. Lakini ama you become probably too busy or something. Lakini ni vizuri kuwa unajikumbusha kulingana na mapenzi ya Mungu that unity takes an effort. Unaweza kujisikia huku unataka kwenda, lakini kwa sababu ni ushirika na Mungu anasema it takes an effort, unaweza kujikokota na uende. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama ni hiyo maombi unajikokota, hata kama mwili unakwambia usiende, unajikuta umeenda. Kama ni hiyo ya kwenda kwa kichaka kuomba, your mind and your body might be speaking something different. Hallelujah. But because of unity, unaweza kusema nilikuwa nimeona kama sitaenda, but because of God, because of unity, unajikakamua, unafanya nini? It takes an effort for unity to happen. And any group of people who work as a team do not succeed by good luck. Watu wote ambao wako katika kundi fulani ambao wanafanya jambo fulani, because we said unity of purpose. Unity of purpose ni kusema there is something you are trying to achieve. Let me ask you, what was the purpose of the children of Israel when they were building the city? Did they have a vision? Walikuwa na maono? Si walikuwa na maono? What was their purpose? Hata kama ilikuwa against the will of God, what was their purpose? Kwani mmesahau? So that two things. Their purpose was that they may not be scattered. That was their vision. They did not want to be scattered. That was their purpose. Number two, so that they make a name for themselves. Kwa hivyo walikuwa na maono. They had a purpose. That's why they were coming together. Hallelujah. Nayo sasa kanisa la Kristo liko na maono. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kanisa liko na maono. Na any group that comes together with a vision, wakiwa na maono ya kufanya kitu, they don't succeed by good luck. That is what I mean. They don't succeed by good luck. Kuna kitu wanafanya ndio waweze kusucceed. Sawa sawa.
Mkitengeneza wamama ile gubato huwa mnatengeneza. Si mnakuwaga na purpose? Kwa nini mnakuja pamoja mnasema wacha tuungane tuanze kutoa pesa? See, you have a purpose why you are doing that. If you don't, kama hamtaangalia vizuri na mweke mambo ambayo yanastahili, hiyo kundi ambayo mmeweka, it will just be only for a short time, alafu itasambaratika. Itasambaratika. Kwa nini? Kwa sababu groups do not succeed by good luck. There are things that people do, ndio groups succeed. Ukiona football team ambayo imeshida sana, najua mimi si huwa nasema mimi si sijui mambo ya michezo sana. Mimi najua Ronaldinho, huyo mwingine ni nani? Na ninajua Chelsea kidogo. Hiyo sijui sana hiyo maneno. Sijawahi jihusisha sana. Sijui kama mimi niko odd ama namna gani. Mimi naona kugojea hiyo 90 minutes inaniweka under suspense sana. Mimi nasema nitaona kesho wale ambao walishinda. Wakianza, wacha tu nijue nani walishinda. Kwa nini nijistress sana na hiyo 90 minutes? Pressure inapanda. Bwana asifiwe sana. So I just wait to know who won. Na hata si lazima nijue. So hiyo vitu hainisumbui sana. But what I want to say ni those teams that win all the time, they don't win by good luck. They win because kuna mikakati wamefanya nini? Wameweka. Bwana asifiwe sana. If this church is going to succeed, kwa sababu hii church iko na maono. Kwanza iko na maono ya PEFA, na hiyo ndio tutamalizia, na iko na maono ya Mungu, iko na maono ya local church. If you are going to achieve your goal, if you are going to succeed, you will not succeed by good luck. Kuna mikakati ambayo mtaweka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Any family that succeed, family, hata jamii, mnajua kuna jamii huwa wana succeed sana. Ebu angalia sana uone jamii ambayo ina make progress. Na wanaonekana wameenda vizuri, wamegrow, wamedevelop. Ukienda kwa hiyo jamii, kuna mikakati wameweka. Utakuta hiyo jamii iko na unity. Utakuta hiyo jamii iko na good leader ambaye anawaambia hapana, msiende that direction. So, people in a group do not succeed by good luck. Amen. I think I've made my point on that. So how do we build unity and teamwork? How do we build unity and teamwork? Ya kwanza tulikuwa tumejiuliza the importance of unity. But then now, how do we build unity and teamwork? Kitu ya kwanza, every group of people must be committed to their vision. Lazima kila mmoja ambaye ako kwa hiyo group, hiyo kundi ama kwa kanisa, awe committed kwa maono ya hiyo kanisa. Awe committed kwa maono ya hiyo group. Yaani, unaelewa maono yenu ni nini na unajicommit kwa hiyo maono ndio itimie. If this church is going to succeed, lazima ujue maono ya hii kanisa na ni nini mchungaji anataka mtimize kwa hii kanisa, ama Mungu anasema nini kuhusu hii kanisa. Without a vision, people perish. Any group of people must have a vision. Na hii kanisa ni lazima iwe iko na maono yake. Bwana asifiwe sana. Na PEFA iko na maono. Any local church ambayo haina maono, itumie maono ya PEFA at large. And I'll tell you, tukimalizia, maono ya PEFA ni nini. So, number two, how do we build unity and teamwork? Ya kwanza tumesema commitment to the group's vision. Number two, effective communication. Effective communication. Ni lazima kuwe na communication. Mawasiliano yaliyo mazuri. Visions are implemented through good communication. Ukiwa na maono, ni lazima watu waelezwe kwa njia nzuri, lazima watu waelewe kwa sababu wameelezwa vizuri, na ni lazima watu wanunue ama wakubaliane na hiyo maono kwa sababu wameelezwa vizuri. Communication in any group, good communication is very important. Bwana asifiwe sana. Mnajua kwa nini? Kwa nini kwa runinga ukiangalia kwa TV zinakuwa na so many adverts? Many companies inatumia pesa nyingi sana for advertisement. Unaona mwingi kama sasa kuna ile ya unga, ile ya unga inakujaga siku hizi ni gani? Kuna unga huwa wanatangaza wanasema aje hiyo? Sisiki. Lea. Wanasema wanaimba kawimbo, wanasema aje ama wanasema nini? Hata nisikia moja my wife alisema jana, sijui ilikuwa ya gani. You know those nice ya kuvutia vutia hizo wanaleta tu vitu tu ndio ukuwe attentive. Ndio uelewe ni kitu gani hiyo inatangazwa. So that the next time hata ukienda supermarket utakumbuka ile kawimbo uone, wacha nichukue hii. Na ile ya Coca-Cola, unaona yule mtu akikunywa hivi vile inateremka hata na hiyo kasauti. Hata ukienda kwa supermarket unafikiria ukinunua ukunywa itateremka vile uliona kwa TV. So kwa hivyo unaweza kujikuta umenunua hiyo, si ndio? Communication is very very important. Ndio naona huyu mzee wa kanisa ako na kitabu, anakuja hapa na anang'ang'ana kuwaeleza kwa, na mchungaji akisimama anakuja anasisitiza tena because of communication. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo if there will be unity in any group, good communication is important. Wakati Mungu alitaka kutawanya wana wa Israeli katika mnara wa Babeli, what did he do? He confused their communication. He confused their speech. Walikuwa wanaongea na lugha moja na nia yao ilikuwa moja, lakini wakati Mungu alitaka kuwatawanya, aliharibu maelewano yao. Sasa unakuta kama walikuwa wote ni Wajaruo, kukawa na Wakikuyu, kukawa na Wabaruya. Na devil also set, shetani yeye mwenyewe pia anajua hiyo mbinu, because everything that God does, shetani anakuwa na copy, ana copy. Kwa hivyo when the devil wants to break unity anywhere, in any group, in the church, what does he bring? Miscommunication. Watu wanakosa kuelewana. Hallelujah. Wakati watu wakikosa kuelewana, ushirika unafanya nini? Unasambaratika. Hallelujah. Kwa hivyo we build unity and teamwork through effective communication. And how number 3, willingness to cooperate. Tunajenga umoja, uhusiano mzuri by willingness to cooperate. Yaani kuwa na ule moyo wa kutaka what is to cooperate? Kushirikiana, kutembea na wale wengine, kushirikiana. Mchungaji ametangaza vitu hapa na mzee wa kanisa. Kama hii kanisa itakuwa na unity and harmony, watafuata kile ambao uongozi wa kanisa umetangaza. They will be willing to cooperate. Haikuwa tu wasikie, ilikuwa tu wasikie na waamue ya kwamba watashirikiana na kile ambayo kimetangazwa. Cooperation is key in unity. Bwana asifiwe sana. In Amos chapter 3 and verse 3, the Bible says, two cannot walk together unless they agree. Watu wawili hawezi tembea pamoja kama hawasikizani. Na ndio watu wasikizane, ni lazima waketi waambiane 1 2 3 tutaenda hivi, ndio wasikizane. Bwana asifiwe sana. So willingness to cooperate, ule moyo wa wepesi wa kukubaliana ndio watu waweze kutembea pamoja. And number 4, walking according to the rules. Lile jambo lingine inasaidia umoja, unity and harmony, is walking according to the rules that are set. It is the rules and regulations that help people to behave in the same way.
No organization can stick together without having a direction and safeguards. Paul told Timothy, hebu tuone 2 Timothy 2:5. Naweza wekewa hiyo. Paul told Timothy that an athlete cannot win without following the rules. And if he wins, anaweza kosa nini? Thawabu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are we together? Ebu goga yule ako karibu na usigoge sana, ika kitu kanakuwa na uchungu sana. Kidogo tu mwambie usilale, usilale. Mwambie sasa ndio maneno iko. Haya. Basi can you imagine? Let me jog a bit your imagination. Can you imagine a group of people, hata kama ni chama magubato, ambayo watu wamekusanyika pamoja, they want to achieve a certain purpose together, but they don't have rules and regulations. How will it work? Hawajapaga mikutano, watakuwa wanakutana aje? Watakuwa wanatoa nini? Watakuwa wanatoa lini? Yani all those things. Nasikiaga kwa hizo gubato ziko mpaka na nini, mnaweka nini? Fines. Si mko na fine? Ati ukichelewa unawekelea nini? Ukikosa kuja mkutano. Those are the things that make people move in the same direction. Without rules and regulations, no group can hold. Hata church. Si tunasema church ni ya neema. Hallelujah. Hata neema iko na sheria. Neema ikikosa sheria haitafanya kazi. Kwa sababu ni lazima mchungaji na kamati yake wakae chini, waulizane tutaambia washirika nini. Hallelujah. Si ni kweli? Si mnafanya hivyo wachungaji? Unasema tuambie kuingia kwa worship asubuhi ni saa 2. Tumekubaliana? Minute. Kama ni secretary anaambiwa andika hiyo. Tutaenda tuambie ni saa 2. Haya, Bible study huku inaanza saa ngapi? 9:30. Tutawaambia Bible study inaanza 9, 9:30. Is that a rule? Si hii kanisa ni ya neema. Na mbona iko na sheria? Si lazima sheria ikue. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Paul aliambia Timothy, mwenye kukimbia ndio aweze kupata thawabu. Saa hii kuna watu wanakimbia kule is it Tokyo? Na Wakenya wetu huwa wana shida sana. Sijui kama nyinyi mnafurahia. Can you imagine Kenya ni kadogo sana, kadogo kwa map. Ukiweka Kenya kwa map ya United States, ukaweke ni kadogo kuliko one of the wanaziitaga anje states. Unaweza kukuta ni kadogo kuliko some of the states. Alafu sasa ukiangalia map saa hii ya yani mashindano, Kenya iko namba ngapi saa hii? Hiyo hata ndio huwa naangalia kuliko football. Iko namba 2. Hallelujah. Amen. Sasa Paulo anasema, naambia Timothy. Timothy alikuwa kijana yake wa imani. Anamwambia ndio upate thawabu, crown, you must run according to the set rules. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwani mmelala? Mnajua sasa mimi ni mtu wa kufundisha. Sana sana mimi si mtu wa kuambia mruke na mguu moja, mfanye nini, mketi chini na hiyo hiyo mambo. Hiyo kuna wale ambao wamebarikiwa na hiyo na ni sawa tu. Yangu ni kufundisha. Ukitoka hapa na hii fundisho niko nayo, uende ufundishe mahali, hata usiseme ni bishop alisema. Wewe jifanye kama ni wewe kwa sababu umekuja na ukasikiliza. Sitakuuliza copyright. Hallelujah. Hiyo itakuwa ni ya just go and internalize, alafu uende ufundishe mahali. Na uambie ya kwamba katika kila group ya watu, one of the key things is going, walking, running according to the set rules and regulations. If you don't follow them, you cannot get a crown. Imagine hao wasichana walishida jana. Wamekimbia, wamekimbia, wamekimbia. Alafu akienda pale mwisho, aende kwa laini ya mwingine. Na amekuwa number 1. Na amekimbia kabisa. Alafu akifika pale aambiwe disqualified. How do you think huyo mtu atasikia? Alikuwa number 1 lakini hakukimbia according to the Kwa hivyo every group of people including this church kuna rules and regulations. PEFA hii yetu at large, PEFA Church iko na rules and regulations. Tumekubaliana? Unajua sheria, watu hawapendi sheria. That is the truth of the matter. Watu wanataka freedom. Kuna kijana yangu mmoja ambaye alikuwa anapenda sana kukaa free mode. Hataki kuambiwa kitu hata na mzazi. Yeye anataka aishi maisha yake free mode. Ilikuwa inaitwa free mode. Vile anajihisi kwa wakati huo. But I'm telling you, when people are not following the rules and regulations and the authorities, then they are not reading from the same script. Bwana asifiwe sana. Nataka kumaliza, sijui kwa nini nimekaa hapo sana. Tuseme hii ni Quran. Tuseme hii ni Quran na hii ni Bible. Mtu akisoma hii Quran hii na mwingine asome hii Bible, alafu waletee mtihani, a common exam, hao watu wanaweza kupita kweli? Eh? Wanaweza pita? Ama hii ni Quran na hii ni Biblia. Mtu asome kwa Biblia kabisa, alafu ulete mtihani as according to the Bible, na huyu amesoma Quran na yeye anafanya mtihani ule umefanywa na huyu, huyu wa Quran atashika kitu. Tunaitaga reading people who are not reading from the same script. Watu wakikosa kufuata ile sheria ambayo imewekwa, they are not reading from the same script. Kwa hivyo behavior yao haitakuwa the same. Sawa sawa. Nafikiria I have done that point justice. Nimeifanyia justice kabisa, eh? Iko nyumbani, eh? Haya basi, tuende kwa hiyo ingine. Hiyo ingine ni availability. Sometimes availability is just a commitment or prioritizing. It's seeing the importance of being there. Availability is also key katika hali ya unity. Mtu anaweza kuwa mzuri sana. Mchungaji, unaweza kuwa na mtu mzuri sana hapa, mzuri kabisa, ako mtu very knowledgeable, mtu ambaye amesoma, mtu ambaye ana msaada mkubwa sana, msaada mkubwa, anaweza kukusaidia sana hata katika uongozi. Kuna watu wako hivyo, labda ako na masters ama doctorate ya leadership, lakini he is never available. Huyo mtu utamweka kwa uongozi? Ndio nauliza. Unajua sasa ninaongea na nyinyi. Kama wewe ndio kiongozi, kama wewe ndio pastor, utamweka kwa uongozi? Ako na kwa nini? Na si ako na ujuzi sana. Ana ujuzi, ana masomo, lakini hawezi patikana. Utamweka? So availability is very important. Hallelujah. In unity, availability is key. Nilikuwa sihudhurii mkutano wa Thika Pastors Fellowship kama vile nimewaambia. You know why? Sikuwa nimeangalia kwa undani vizuri umuhimu. Lakini wakati niliketi chini nikaanalyze, nikasema hii mkutano nitakuwa naenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So today I'm available. Unajua kwa nini niko available? Kwa sababu I made up my mind. Niliona umuhimu. That's why I'm available. Wacha niwaulize. Huwa tunaenda every Thursday. Sasa kama siendi, si ningekuwa tu na mahali ya kuenda Thursday vile nilikuwa naenda beleni. But because I committed myself today, hata nikimiss, labda nitamiss moja, only one, alafu niendelee. So I'm telling you, mchungaji anawahitaji hapa, availability. And it is not easy. I'm not saying it is easy. Sometimes itakubidi ukimbie sana kutoka kazini ndio ukue wapi? Hapa. Ile Saturday imetangazwa ya maombi kule kwa msitu. Labda ulikuwa Kuna watu watakuwa wanaenda elsewhere wa jamii yenu. Labda kuna party ambayo imepangwa na watu wa jamii yenu. Unaweza kusema kwa sababu mchungaji alituita maombi, sitaenda hiyo party, kwa sababu umeona umuhimu wa kwenda kuomba na kanisa. So mwambie mwenzako availability is key. Mwambie asikue kama Thomas. Unajua Thomas alikuwa anakosa baraka kwa sababu kila wakati watu waikutana, yeye ako nje. Alafu unajua ukiwa haupatikani kwa mikutano kama hiyo, kama vile Yesu alikuwa anakutana na wanafunzi, ukiwa haupatikani, what do you develop? Doubts. Sasa huwa tunasema as doubtful as Thomas, kwa sababu hakuwa na kopi yote ya kile Yesu alikuwa anasema, kwa sababu alikuwa mara kwa mara hayuko kwa mkutano. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yeye anasema unless I touch, watu wale ambao hawahusiki, they are not available. They don't walk by faith, they walk by sight. Na neno la Mungu linatuambia we believers must walk by faith, not by sight. Sasa yeye anasema unless niguse na niweke kidole yangu mahali ambao alidungwa, siwezi kubali. Kwa hivyo unavailable people are people who walk by seeing, not by faith. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. We are almost done. Kwa hivyo availability, honoring authority or leaders above you, hiyo ndio ya mwisho kwa eneo hilo. Na time yangu ni mzuri by the way, hata ingawa ni kama sasa imeisha, lakini haikuanza wakati ule mlisema, mlichelewa kidogo, kwa hivyo mtaniongeza dakika kidogo. Honoring authority or leaders above you is also very important, kwa sababu leaders are symbols of unity. Leaders are symbols of unity. Kwa nini watu wanalalamikia Ruto sana this time? Na Gen Z, mko hapa Gen Z? Why are you on Ruto's neck? Kwa nini? Kwa nini mnamfinya sana? Because he's the leader. He is the leader and leaders are symbols of unity. Kama kuna mtu wa kuleta nchi hii pamoja ni Ruto. Kwa sababu the buck stops at him. The buck stops at him. Lakini tena mumeenda sana mpaka kuchelewa kazi ni Ruto. Hata kuchelewa kazi umelala sana, unasema I blame Ruto. Ai bwana. Eh? Si ndivyo Gen Z mnasema hivyo? Hata ukichelewa kazini, hata ukichelewa kuolewa ama kuoa, I blame Ruto. Ai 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 ai, hapana. Hii maneno ingine tutaketi tuangalie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But what I'm saying is nasema uongozi ama kiongozi is a symbol of unity. Kama hii church itakaa pamoja, inategemea sana mchungaji. Hallelujah. Na uongozi wake. Because he is the symbol of unity. Hawezi kusema tunaenda right na unasema tunaenda left. Utakuwa umeotea. Kuna wakati ambao watu walinung'unikia Kibaki sana. Na watu huwa wanasema ati Kibaki was the best president, lakini mkumbuke kabla hawajasema hivyo, Kibaki walikuwa wameonyeshwa fire. Watu walikuwa wanalalamika sana. Na unajua yakuwa na maneno, wakati mwingine anaulizwa utasema nini, hasemi kitu, ananyamaza tu. Hata wakati kumeharibika, wengine wakamuita General Kiguoya na mambo mengi sana. Na wakati huo sijawahi ona an opponent anatetea mwingine. Wakati huo Moi akasimama akiwa retired, akasema kwa nini mnapiga kiongozi wenu? Kwa nini mnapiga Kibaki? Don't you know that a leader is a symbol of unity? Your leader is the symbol of unity. Kwa nini mna Hallelujah. Kwa nini mnampiga sana? Ukija kwa wilaya ya Thika Central District, kwa sababu Mungu kwa neema yake ameniweka hapo, I'm the symbol of unity for this district. Amen. Tukija kwa hii church, mchungaji is the symbol of unity for this church. Hallelujah. Tukienda kule region, sababu kutoka district tunaenda region. Our regional bishop anaitwa Bishop Dongo. He is the symbol of unity for Kiambu region. Tukitoka hapo tuende kule juu kwa national. We have Bishop Dr. Okida. He is the symbol of unity. When he says right, tunaenda wapi? Right. Akisema left, kama sasa our presiding bishop amesema we will train evangelists from every church. Sijui kama hii church mmeleta one trainee. Kuna mdada alikuja. Oh, very good. Let's appreciate her. Huyu alikuwa kwa class. Lakini alichelewa kidogo, lakini alikuja. That is what our presiding bishop amesema. Amesema we want to train evangelists from every church. Ndio evangelists walete watu na wachungaji na wao walinde nini? Kondoo. Amen. Haya, sio nimemaliza. Nimesema honoring authority or leaders above you because they are symbols of unity. Amen. Haya basi. Sasa sababu sasa hii hatuwezi maliza leo, labda nitakuja siku nyingine. Tuliambiwa a good preacher humalizi mahubiri, unaachia mahali ndio uitwe siku nyingine. Lakini kabla sijaketi, wacha tujiulize, na hii ndio sasa nitamaliza nayo. Sasa sisi ni kanisa la PEFA. Sisi tulijikuta tuko hapa, hata wengine wamejiunga leo. Na ni vizuri sana wale wamejiunga leo. Nimesikia mchungaji akisema nimewakaribisha, lakini mkienda mahali mtaketi, mjicommit, mseme ya kwamba mtakuwa washirika wazuri. Si ndio mchungaji amesema? Sisi ni wana PEFA. We are not redeemed. Hallelujah. Hata kama ulikuwa redeemed, kama umekubali kuwa mshirika wetu hapa, wewe ni Mpefa. Hata mwingine hapa alikuwa Mkorino. Kama ulikuwa Mkorino na umekuja PEFA, sasa wewe ni mpe. When you go to Rome, what do you do? You do as the Romans do. Amen. Sio ni ukweli? Kwa hivyo ukorino yako uache kule. Kwa nini? Kwa ukorino. Ukuje sasa tukue wa PEFA. We must do what the Pefans do. Amen. Kwa sababu umekuja wapi? PEFA. Sasa wacha tujiulize swali moja. Na mimi kwa sababu ni kiongozi mmoja, sio tu kanisa, pale juu kidogo nimesimamia several churches. Na ninaongea kama bishop. As members of PEFA Church, ni baadhi ya mambo gani itatuletea unity from the local church to the national? I want to give you 5 things we need to focus on. Hii hata sielezi. 5 things ambayo ukizingatia utakuwa mpefa halisi. Kwa sababu PEFA is a good organization. PEFA ni kanisa ambalo lina misingi mizuri sana. Ni kanisa ambalo limestand the test of time. Ni kanisa ambalo shetani amejaribu kuligawanya, kuliubisha, lakini PEFA imesimama. If you don't know, PEFA Church is ndio ile kanisa ya Kipentekoste mzee sana. It is the oldest Pentecostal church. Many of the other Pentecostal churches zimetoka kwa PEFA. Uliza kama Redeemed, Bishop Kitonga alikuwa wa PEFA. So many other churches zimetoka ama zimekuja PEFA ikiwa iko. Kwa sababu kuanzia kwa PEFA ilianza kule late 50s, early 60s. So it's a strong church. Na ni church, ninasema hivyo sababu nina conclude, ni kanisa ambalo limeleta watu wengi sana kwa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I want you to get this picture. The reason why you should pray for PEFA Church. Kwa nini uombee PEFA Church? Kwa nini uombee the national office ya PEFA Church na viongozi? Hata mimi. Ni kwa sababu PEFA Church is a great vehicle ya kuingiza watu katika ufalme wa Mungu. As we are talking today, there are so many people who are joining the kingdom of God today tukiwa hapa through PEFA. Unaweza kwenda PEFA Kabati kule Kisumu, kute kuna watu wanaokoka saa hii. Bwana asifiwe sana. Si hao watu wanaingia kwa ufalme wa Mungu? See, I'm also encouraging you and teaching you under this organization PEFA. Kwa hivyo, is PEFA doing something? Is it doing something? There's somebody who will be encouraged today through the message that I'm preaching today kwa sababu uko PEFA. Kufungua kanisa lingine ni yani, we jaribu siku moja uende ufungue kanisa pale uone, it will take you a long time hiyo kanisa kwenda juu. Wachungaji wanaweza kuattest to that fact, kwa sababu watu wanakujaga wakipita wanasema ni karahingũrirwo kangĩ, si ndio wanasema he kangĩ karahingũrirwo na hau. Bwana asifiwe sana. Wanapita, lakini kuna watu wengi siku za leo wana join PEFA kwa sababu tayari imeweka mizizi, tayari imejipigania for many years. That is why it is easier ukienda ufungue kanisa mahali alafu iwe ni kanisa la PEFA. Utasikia watu kama vile wamesema leo, hata utasikia mwingine akisema nilikuwa nashiriki PEFA kule Kisumu na nimetafuta kwanza pale kwetu wanasemaga hivyo, nimetafuta hii kanisa na lakini sasa nimefurahi, nimeona mahali iko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I'm not only campaigning kwa PEFA ati kwa sababu ya PEFA, it's because of the kingdom of God. So I'm telling you, PEFA is a good church. It's a good church to minister in. Ni kanisa nzuri ya kufanya huduma. Ukiwa PEFA utakuwa kiroho. Ukiwa PEFA utakuwa na nafasi ya kuhudumu. Sasa utaenda kwingine kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So mchungaji, ninataka kusema washirika ambao wamekuja kwa hii kanisa, commit yourself to be PEFANs. Usiwe unakaa pale, unaona, ninajua wale ni ushers na wako ndani kabisa ya PEFA. Ndani hata ni kama damu yao ukikata utakuta kuna PEFA wale. That's why wako na ile kabuti. Lakini unajua kuna washirika wengine wanakuja church almost throughout their life, their church life. Wanakaa pale wakigojea kitu kidogo tu itokee, wachomoke kwa hiyo mlango. Sisemi wale wameketi pale leo, lakini kuna wengine wanafanya hivyo. Ikifanyika hivyo tu utakuta wametoka, kwa sababu hawajawahi own up the church. Mshirika mzuri ni wale wamekuja leo, kesho leo wameketi kule, sababu wanajaribu kuangalia PEFA iko namna gani. Siku hiyo ingine unaona wamekuja, siku hiyo ingine wamekuja kwa ndugu mahali ameketi, siku hiyo ingine wanaenda wakikaribia. Bwana asifiwe sana. Ndio wakuwe washirika ambao wako na mizizi. So five things. Five things. Ndugatuike mshirika wa gwika atia? Wa guikarira giti haria unakaa hivi pale mwisho. Kaa hivi. Sisemi wale wako pale. Nakalia kwa side moja ukigojea. Ukisikia kitu kidogo, amechomoka. Tutuike washirika wazuri ambao wanafuata mambo ya kanisa. Let me give you five things ambayo itatuweka kwa unity kama PEFA, kama washirika wa hii church. Kitu ya kwanza, the word of God. Hiyo ndio inatuunganisha sana. Tuko hapa kwa sababu ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Number 2, ile kitu kingine inatuweka pamoja kama PEFA, kama hii kanisa. There is something we call the statement of faith. Statement of faith ni ile inatuambia PEFA inaamini nini. Nitauliza mchungaji one of these days, ukienda pale kwetu church, siku ile unaona niko na banner ya what we believe in, even after hao wachungaji kama hauko nayo, unaweza chukua hiyo utengeneze banner tuweke hapa, ndio kila mshirika awe anasoma what we believe in as PEFA. What do we believe in? Juzi nilikuwa nafundisha kanisani kwetu mambo ya giving, na siku hizi kuna watu wanapigana na mambo ya tithe.
Niliwaambia hivi, hata kama hutatoa tithe kwa kitu ingine yoyote, utatoa kwa sababu wewe ni mshirika wa PEFA, na pale in our statement of faith imesema we believe in tithing. Kwa hivyo hata kabla hatuja argue theologically, PEFA imesema we believe in tithing. Kama wewe ni mPEFA, lazima utoe nini? Tithe, kwa sababu that is what our statement of faith says. Kwa hivyo wachungaji, pastor, kwa sababu wewe najua uko very smart na hizo tu vitu, tengeneza hiyo bana iwekwe hapa, watu wawe wanasoma what we believe in, kwa sababu ukisoma pale uone yale mambo yameandikwa, kuna vitu haukubaliani nayo, toka uwe. Lakini kama unakubaliana nayo, basi we ni mPEFA, lazima uizingatie. Bwana asifiwe sana. Another thing that we believe in is our constitution. PEFA iko na constitution, PEFA Church. We have our constitution na iko na rules and regulations zile tunafuata. Na PEFA Church has the one of the best constitutions in all the churches. Makanisa mengi wanajaribu kucopy our constitution. Ninajua, but by the way it's a public document. Nafikiria unaweza kuipata hata soft copy if you want. Maybe through the pastor inaweza kupatikana. But mostly so, it is our leaders who interpret it for us. Kama saa mchungaji akisoma na wazee wanaweza kujua mwelekeo wa constitution yetu, wanaweza fundisha viongozi na sisi kama kanisa, sababu unajua si mkuwe tu kama Raila na watu wake. Nasema kama Raila amesoma, kama mchungaji amesoma, Bwana asifiwe sana. Si ndio? Ikiwa hutaipata, uamini kile pastor anakuambia. Amen. The other one, kwa hivyo tumesema PEFA constitution, rules and regulations. Number 4, the leadership authority above us. Uongozi ulio juu yetu unatuleta pamoja. I have already said that leaders are symbols of unity. Kwa hivyo tukisikiza neno la kiongozi tutaenda vizuri. And lastly, the local church vision. The local church vision, maono ya kanisa. Ni nani ambaye anajua vision ya PEFA at large? PEFA Church. What is our vision as PEFA Church? Maono yetu ni gani? Why do we have PEFA? Nani anajua? Time ikienda sana, mtu ananyongewa. Okay. This is the vision statement of PEFA. In a local church that does not have a vision statement, tunaruhusiwa kutumia ya our PEFA church organization. Our vision is knowing Christ and making him known. Si ni kazuri? Knowing Christ. So we are here in PEFA to know Christ. And then after we know Christ, we make him known. Unaweza kwenda kwa any other local church ya PEFA ukute wameweka yao, but it must align with our PEFA national. Making Christ, knowing Christ and making him known. Kwa hivyo hiyo pia inatuleta pamoja, na tena kunaweza kuwa na maono ya mchungaji kanisani. That's a vision. Tuzingatie maono ya mchungaji. Hallelujah. Amen. Nimesema kitu? Mtakuwa united. Mtakuwa in harmony. And then you are going far. Hata hiyo mambo nimesikia those challenges. Nimesikia kuna challenges. And I also want to thank our sister ambaye alitusaidia kuwa mahali hapa. Nikiwa hapa wacheni niseme hiyo. Our sister ambaye alitusaidia kuanzisha kanisa hapa through Reverend Paul na kamati yake. Ninataka kushukuru sana. Kwa sababu kama hangekubali wewe haungekuwa hapa leo. Is that true? Kama haingekuwa hivyo, hatungekuwa na hawa watu wote ambao tuko na wao hapa, ambao sasa wana maono moja na wako na mchungaji ambao wanaweza kufanya mambo makubwa sana through unity and harmony. There is nothing that you will agree to do that will become too hard for you.
Amen. Can you say amen? Mnajua ninawatia nguvu. Kama wale watu wa mnara wa Babeli, if you agree together with the pastor, hakuna kitu itakuwa gumu. I know you will grieve for some time. You will grieve because any loss is a loss. Any loss is a loss. Si ni ukweli? Kwa sababu hatukuambiwa tumepewa hii plot. Kuna tuliambiwa tumepewa. Lakini si yule ambaye alituhurumia alifanya vizuri. Muombe Mungu sana ili aweze kubarikiwa. Kwa sababu saa hii tuko na watu wengi tunaweza keti tuulizane, what do we do now from here? What do we do? And that is partly why I came. Kama hamjui, hata nikiwa likizo. Kwa sababu I want to give a backup kwa mchungaji, even if it's moral support. Even if it's moral, nimwambie we are standing with you. Amen. Hallelujah. Ili tuone ya kwamba hii kanisa haijasambaratika, tuone ya kwamba hii kanisa itaendelea na itakuwa hata bora zaidi. Amen. Nimekuja kulia pamoja na nyinyi kwa sababu Biblia inasema waliao pia ulie na wa, because any loss is a loss. Saa hii ikiwa uko na 10,000 ianguke mahali uende utafute ukute umeikosa, you will grieve for some time. Si utasikia vibaya? Utakuwa unasema woi, siuliile ku, hata utaitafuta sana. So wakati ambao ninajua mnataka mtahama in the due course, there are things that you are going to lose. Kwa kuhama, hata kama unahamisha vitu, si inatikiswa. Kwa hivyo I know you will be grieving for some time. And I want me and this committee in PEFA Thika Central District, we want to give you moral support. To be we are together. And this church will stand, and this church will continue, and this church will be great. God bless you.